Alfajiri ya leo lakini usiku kwa nchini Marekani zimetolewa tuzo kubwa zaidi za nchini Nigeria, zinaitwa The Headies, ikiwa ni edition ya 15 na kwa mara ya kwanza zimefanyika nchini Marekani katika ukumbi unaitwa Energy Performing Arts Center huko Atlanta, Georgia. Washereheshaji hosts walikuwa ni mwigizaji wa nchini Nigeria Osas Ighodaro pamoja na mchekeshaji wa nchini Marekani Anthony Anderson ambaye unamfahamu katika show yake ya Blackish. Nikutajie majina ya walioshinda tuzo hizi, lakini kwanza tubakie nyumbani hapa. Diamond Platnumz ndiye ambaye ameshinda kipengele cha Best East African Artist of the Year kama ambavyo unaona hapa, na hapa walikuwa wametajwa wasanii mbalimbali ambao wanawakilisha muziki katika nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na nchi zingine zote ambazo zipo East Africa. Kwa hiyo katika kipengele cha Best East African Artist of the Year kimekwenda kwa Diamond Platnumz. Hongera sana kwa Diamond kwa tuzo hiyo. Sasa nataka nikusomee vipengele vingine vyote ambavyo wamevitaja katika tuzo hizi. Hii hapa ni Best Rap Album, kimechukuliwa na album ya Olamide inaitwa Cap DM. Kipengele cha Best Alternative Single amechukua Flavour na Doings. Best Rap Single Feeling yake Ladipoe akiwa na BNXN. Best Street Hip Hop Artist imekwenda kwa hawa hapo jamaa. Alafu Lyricist on the Roll amechukua AQ The Last Cypher. Best Vocal Performance Female Waje, wimbo Last Time. Producer of the Year ni Sarz, ametengeneza Mona Lisa ya Lojay and Sarz. Alafu Best Recording of the Year ni Celebrate Me yake Patoranking. Best Music Video imeongozwa na TG Omori, Champion Fireboy DML akiwa na D Smoke. Best R&B Single Essence yake Wizkid na Tems. Best Alternative Album Intermission yake Ibeji. Best Reggae and Dancehall Album imekwenda kwa Patoranking na 3. Best Collaboration ni Essence ya Wizkid na Tems. Songwriter of the Year Adekunle Gold katika Signa. Best Afrobeat Single Peru yake Fireboy DML. Headies Viewers Choice Ayra Starr Bloody Samaritan. Song of the Year Essence yake Wizkid na Tems. Next Rated ni BNXN, anafahamika zaidi kama Buju zamani. Best Inspirational Single Cultural Praise KC and Okwesil as a Group. Album of the Year ni Made in Lagos Deluxe Edition yake Wizkid. Best Central African Artist of the Year ni Innoss'B. International Artist Special Recognition ni Akon pamoja na Wyclef Jean. Special Recognition Talent D'banj. Special Recognition Efe Omorogbe, Sunday R pamoja na Bose Ogulu mamake Burna Boy. African Artist of the Year ni Burna Boy. Best Afrobeats Album Made in Lagos Wizkid. Alafu Best East African Artist ndio huyo Diamond. Best Male Artist Burna Boy. Best North African Artist of the Year ni Latifa wa Tunisia. Best R&B Album ni If Orange Was a Place, Tems. Digital Artist of the Year ni Davido. Best Southern African Artist of the Year ni Focalistic of South Africa. Best Vocal Performance Male ni Oxlade Ojuju. Best West African Artist of the Year ni Gyakie. Hall of Fame Angelique Kidjo. Humanitarian Award of the Year imekwenda kwa Davido na Rookie of the Year imekwenda kwa Fave. Kwa hiyo hao ndio washindi wa tuzo hizi za Headies ambazo zimefanyika Atlanta, Georgia, na Wizkid ndio ambaye amechukua tuzo nyingi zaidi.